Uweza una wewe Mungu, mamlaka ina wewe Bwana. Marabo shokorobo kayantaraba ikakatarabo korobo ikaraba shandarabaka orikaraba. Hebu fanya vita katika ulimwengu wa kiroho. Unajua tunapomkemea shetani huwa hatukai. Ukweli tunachowaza nje ndicho kinachotokea ndani. Hebu simama kwa miguu yako, mwambie shetani huna mamlaka. In the name of Jesus. Kemea. Urabashakaraba. Vunja, sambaratisha, ng'oa, haribu. In the name of Jesus. Uruburubu shakaraba. Nisikilizeni watu ZSCC. Kwa bahati mbaya sana hatuna mafuta ya upako hapa. Kwa bahati mbaya sana hatuna maji ya upako hapa. Kwa bahati mbaya sana hatuna chumvi ya upako hapa. Kwa bahati mbaya sana hatuna keki za upako. Hatuna vitambaa vya upako. Lakini tunalo jina la Yesu. Tunalo jina la Yesu. Kwa jina hilo ukapone. Kwa jina hilo ukafunguke. Kwa jina hilo milango ikafunguke. Korarabosh. Ayayayaya. Kwa jina hilo mambo yaliyoharibika yakarekebike. Mipango iliyosambaratika ikahuishwe kwa jina la Yesu. Tunaweza tusiwe na mafuta ya mizeituni, lakini haina maana ya kwamba hatuna mafuta. Tunayo mafuta ya Roho Mtakatifu. Holy Spirit is here. Holy Spirit is here. Roho Mtakatifu yuko hapa. Korarabashatalaba. Kuna vitu vinaumbika sasa. Something is happening in the name of Jesus. Kuna kitu kinatokea. I can feel it. I can feel it. Guys, I can feel it. Ninaweza nikahisi ya kwamba kuna kitu kinatokea. Kuna upepo wa kiroho unavuma. Kuna wingu limeachiliwa. Wingu la kiroho limeachiliwa. Come on, Lord. Oh yes, hallelujah. Unaweza ukampigia Mungu makofi. Pigia Mungu wetu makofi ya shukrani. Hallelujah. Bariki jirani yako and then You Jesus. There is power. Kuna mtu anahudumiwa hapa in the name of Jesus. Nguvu ya Mungu bado ipo, usiondoke katika uwepo wa Bwana. Kuna watu wanafunguliwa katika jina la Yesu. Pale kuna mtu anafunguliwa. Korabarabashakaraba kinikata. Elimina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipa, e Bwana niinue kwa imani, nipande milima yote, milima yote, e Bwana nipandishe. Beba peleka operation room. That's why we have that room there. Huyo mtu anatakiwa watu wengi, vijana wenye nguvu na wadada wenye nguvu. Beba peleka chumba cha upasuaji wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukampigia Mungu makofi tena ya shukurani. Nataka tufanye maombi ya aina mbili. Hii roho hapa na hii roho hapa, hizi mbili, nyinyi na ninyi, na upande huu kuanzia huko kwenye nguzo kwenda huko. No, kuanzia hapa katikati hapa kwenye hili hapo. Wewe unayefanya kitambaa kwenda huku. Naomba tunao washirika hapa wa DRC wanatoka Kongo, wanafanya biashara. Ile nchi mimi nimewahi kufika mara kadhaa. Ni moja kati ya nchi tajiri sana sana, lakini vita haziishi kwa sababu ya utajiri walionao, madini walionayo. Kwa hiyo naomba tuwaombee ndugu zetu wa DRC. Hapa kwenda huku, naomba tumuombee mama mchungaji. Mama askofu amesafiri, amefiwa na mdogo wake kabisa, kwa hiyo ameenda Shinyanga. Kwa hiyo naomba tumuombee Mungu aweze kuwafariji familia, lakini awasaidie katika hiyo safari ya kurudi. Walizika jana, nafikiri jana ujuzi. Hebu tusimame tuombe kwa dakika mbili. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. We are praying for Africa. Tunaiombea DRC na nchi nyingine za Afrika ambazo zinapitia kwenye vita na mapigano. Tunaomba mkono wako Bwana ukapate kuwa pamoja na wao. Wako watu wamekimbia nyumba zao, hawajui waende wapi, ni wakimbizi kwenye nchi yao wenyewe. Mungu wasaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wasaidie DRC kuwepo na amani. Tunakataa vita katika jina la Yesu. Ina moshokoroka ya pasikiria babantaraba. Glory to God. Glory to God. Tunamwombea mama askofu wakati huu mgumu kwetu kama familia, tunaomba faraja kutoka kwako. Roho Mtakatifu usituache. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Tumpigie Mungu wetu makofi makubwa ya shukurani. Asante, tunaweza tukaketi. Unajua, katika majira kama haya kuna jumbe huwa ninazirejea. Kwa nini? Moja ni jumbe za msimu, seasonal messages. Kwa mfano Christmas huwezi kuhubiri ujumbe mwingine wowote, ni lazima uhubiri ujumbe wa Christmas. Hizi ni jumbe ambazo huwezi kusema ni Christmas na umepewa ujumbe wa ndoa. Ni Christmas, ni Christmas. Ni habari ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini Sababu nyingine kwa nini wakati fulani tunarudia jumbe, kwa sababu kanisa ni kama taasisi ya elimu ya kiroho. Tofauti yake ni kwamba hapa hakuna kuhitimu. Hapa hakuna mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, si mwaka wa tatu, darasa la kwanza, la pili. Yani anayeokoka jana anakuwa kwenye hili darasa, aliyeokoka miaka 10 anakuwa kwenye hili darasa. Kwa hiyo kuna wakati Roho Mtakatifu ni kama anatusukuma turudie yale mambo kwa ajili ya watu wapya waliojoin na sisi, waliojiunga na sisi, ama waliokoka ama wamehamia. Tatu, mwanadamu ana tabia ya kusahau. Kwa hiyo kuna wakati Roho Mtakatifu ni kama anatukumbusha mambo ambayo tayari alishasema na sisi huko nyuma. Huu ni karibu na mwisho wa mwaka, na majira haya huwa ninazungumza sana jumbe zinazohusu time and seasons, majira na nyakati. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza, Mtume Paulo anasema maneno haya: kila mtu na itii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Alafu niruhusu nisome mstari wa 11 na wa 12. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Mstari wa 12, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunapokwenda kulitafakari neno lako, Roho Mtakatifu tusaidie kulielewa, kuliamini na kulitendea kazi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Na watu wa Mungu tuseme amen. Paul anaandika kwa kanisa lililoko Roma. Roma wakati huo, naomba unisikilize vizuri, ulikuwa mji mkuu wa dola ya Kirumi. Na kwa maana hiyo ilikuwa makao makuu ya dola ya Kirumi, makao makuu ya jeshi la Kirumi, jeshi lililokuwa katili la kutisha sana. Kanisa la Kirumi la Roma likawa katikati ya hayo mazingira. Walishuhudia maaskari wakipita nyumba kwa nyumba, wakati mwingine kuwaburuza watu ambao walikuwa wanaipinga serikali ya Kirumi. Walishuhudia watu wakitupwa magerezani kwa sababu ya kutokulipa kodi kwa Kaisari. Na inawezekana ndugu zao, baadhi yao, washirika wenzao, yalikumbwa hayo. Mwaka 64 baada ya Yesu Kristo, mfalme akiitwa Nero alikuwa anatawala. Akaitisha kikao cha baraza lake, na katika kikao kile alitamani kuubomoa mji wa Roma aujenge upya kwa jina lake. Baraza likakataa, na kwa sababu likakataa, usiku akatuma askari wake wa siri, Secret Services, wakaenda wakauchoma mji wa Roma, na wakasingiziwa Wakristo ya kwamba wamechoma. Akasema, si mnasikia kwenye ibada zao wanasemaga fire, ndio hawa wamechoma. Wakristo waliteswa sana sana, wengi waliuawa wakati huo. Kwa hiyo ungelikuwa mshirika wa kanisa hilo la Roma katika mazingira kama hayo, ukweli ungelikuwa unaishi kwa wasiwasi na mashaka makubwa bila kujua ya kwamba kesho kitatokea nini. Ndio maana Paulo anataka waelewe mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, anataka wawe na ufahamu juu ya majira na nyakati. Na ndio maana mstari wa 11 sehemu ya kwanza anaanza na kuwaambia, naam, tukijua wakati. Kwenye Biblia kinasema understanding the present time. Neno hili understanding, kujua, lina maana ya kuwa aware, kuwa na tahadhari ya kwamba wakati tulionao Sio mzuri kivile. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Maana yake nini? Ukijua ya kwamba haya ni majira ya mvua kama tulionayo sasa, itakusaidia kutokusumbuka kujaribu labda kubadilisha, kwa sababu huwezi kubadilisha, ndio majira ya mvua. Mtu mmoja alikuwa ananiambia tufanye mkutano, tarehe alizozipanga mimi nikaona kwenye kalenda ni kama majira ya masika ya mvua. Akanambia tunaweza tukaisimamisha mvua. Nikamwambia bwana wewe endelea kuisimamisha, lakini sasa mimi naona tutagombana na wakulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu wakulima wanataka nini jamani? Mvua ili wapande. So you cannot change the season. Ni Warumi wanatawala. Ni kama Paulo anawaambia angalieni huko nje, ni Warumi. Kulia Warumi, kushoto Warumi. Kanisa lenu liko katikati ya Warumi. Hamwezi kubadilisha hiyo. Na ndio maana mstari wa 12 sehemu ya kwanza anatumia neno usiku umeendelea sana. Usiku ni rafiki na giza. Kwa hiyo kwa lugha nyingine angesema giza limeendelea sana. Kwenye Biblia giza huwasilisha uovu. Kwa namna nyingine angeweza kusema uovu umeendelea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hatushangai mvua ikinyesha wakati wa masika. Yaani saa hizi ukianza kusema kwa nini mvua inanyesha, ukweli watu watakushangaa wewe, kwa sababu ni kipindi cha mvua za vuli. Nafikiri masika bado. Hizi ni kipindi cha mvua za vuli. Kwa hiyo nini unatakiwa kufanya? Paulo ni kama anasema you need to survive at a time like this so you can live tomorrow. Manake unatakiwa upite katika kipindi hiki ukiwa salama ili kesho uweze kuishi. Maana ukifanya mchezo katika kipindi kama hicho, ukajaribu kushindana na wakati, ukajaribu kusema mimi silipi kodi, ukajaribu kumpinga mfalme Caesar, unaweza usiione kesho yako. So what you do, we survive today so we can live tomorrow. Jamani, amina watu wa Bwana. Unaweza ukampigia Mungu makofi makubwa sana. Solomon, hivi neno zuri la kusurvive ni nini la Kiswahili? Yaani neno la kimtaani maana yake unabangaiza leo ili kesho uishi. Sasa nimeogopa kulitumia hilo neno survive. Mtu akisema tuna survive tu, maana yake ni kama wakati mwingine lunch wanakula ugali nini, yeye angalau anapata chai na andazi. Tuna survive ili siku iende, tunasukuma siku ifanye nini jamani? Iende. Unafanya hivyo ili uweze kuishi leo na uione kesho yako ambayo inaweza ikawa ya baraka sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Unaweza kumpigia Mungu makofi ya shukrani. Unaweza ukampigia. Kwa hiyo Paulo ni kama anasema ukishaelewa haya ni majira ya Warumi, wakisema lipa kodi, lipa. Si kwa sababu unataka, lakini ukweli ndio majira yao. Wakipita wakisema mfalme huyo anatakiwa kwenye kikao, nenda, kwa sababu ni majira yao. Lakini jambo la pili ambalo Paulo anawaambia wenzetu Warumi na anatuambia sisi, badala ya kugombana na nyakati, unaweza ukabadilisha nyakati iliyonayo ya changamoto ukaigeuza ikawa fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Vijana wa Dar es Salaam niliwahi kusema hapa na ninaomba nirudie, I like them kwa sababu wale vijana huwa wako very smart, huwa wanakwenda na majira. Mvua ikishuka ghafla, Sijui saa ngapi wanakwendaka kununua miamvuli. Yaani dakika moja tu nawakuta mtaani wana nini jamani? Wana miamvuli wenyewe wameloa wala hawajali, lakini wanauza nini? Miamvuli. Ukimwambia yule hii mvua ni balaa, anakwambia wewe hujui, mvua si balaa, kwangu mimi ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Anafahamu watu wanaweza wakatoka nyumbani wakasahau miamvuli au hawatarajii mvua. Unafika mjini inashuka, unawakuta wao wanauza nini jamani? Wanauza miamvuli. Na kama ameuchukua kule kwa shilingi 5,000, anaweza akauuza hata kwa shilingi 10,000. Kwa sababu watu wa biashara wanasema the higher the demand, the higher the price. Uhitaji ukiwa mkubwa sana wa kitu na bei yake inafanya nini jamani? Inapanda. Mnakumbuka kuna mazao, kuna matunda kabla ya corona hayakuwa na maana kabisa. Tangawizi hazikuwa na maana sana, malimao hayakuwa na maana sana. Wakati wa corona malimao yakawa na maana, yakapanda bei. Tangawizi watu walikula tangawizi na malimao. The higher the demand, the higher the price. Kwa hiyo badala ya kupambana na mazingira ukijaribu kuyabadilisha mambo ambayo hayawezi kubadilika, kwanza jitahidi kuishi ili uweze kupita salama kwenye mazingira hayo. Pili, unaweza ukatumia mazingira hayo yakawa ni fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu ukishindwa kusurvive leo, utashindwa kuishi kesho. Wale wanafunzi ambao wamesoma boarding wanafahamu. Siku ulipofaulu kwenda form 1 ulifurahi sana, wazazi wakafurahi sana, baadaye wakakununulia ile sanduku la chuma lile. Huyo unapelekwa shuleni kule, ghafla nyumbani ulikuwa unaamka asubuhi, mama mimi sitaki baba, nataka mandazi, nataka chapati, nataka nini. Unakutana na kule asubuhi uji ukizubaa umewekwa chumvi. From January to December ugali maharage, ugali maharage, wamebadilisha dagaa, ugali maharage, ugali maharage. Mnaonaga wale wanafunzi wakitoka kule wamekonda, yani unashangaa mtu amekonda mpaka mzazi anatamani anasema mimi sitaki tena aende. Ukimzuia asiende leo, nataka nikwambie ya kwamba kesho yake haitakuwa nzuri kama unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwache apambane na hali yake leo ili kesho aishi maisha yake. Hivi kuna mtu ananielewa aseme amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Mwache apambane na hali yake leo ili kesho aishi maisha yake. Mtie moyo. Wakati anarudi pika supu nini na nini, akimaliza mwambie mwanangu nenda shule. Utajikuta amemaliza form 4, baadaye chuo kikuu, si digrii ya kwanza, si digrii ya ngapi. Unashangaa baadaye ana maisha yake. Akiangalia nyuma anakumbuka ule ugali na maharage, inakuwa ni story, kwa sababu sasa ukishakuwa na maisha yako unaamua wewe ule nini, saa ngapi na kwa namna gani. Jamani, amina watu wa Bwana. Maana wakati huo sasa mfuko wako ndio unafanya nini? Unaamua. You survive today so we can live tomorrow. Kuna mtu ananielewa aseme amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sasa una survive namna gani katika yani wale watu wa Rumi ni kama wangemuuliza sasa tufanye fanyeje ili tupite katika kipindi hiki kigumu. Jambo la kwanza Paulo anawaambia don't fight the season. Usipambane na mazingira ya wakati huo. Ndio maana tumesoma mstari wa kwanza, Paulo anawaambia kila mtu na aitii mamlaka iliyokuwa. Alikuwa anazungumzia mamlaka ya Kirumi. Hiyo ndio context yake. Kuna watu leo wanachukua hii katika mfumo huu wa kidemokrasia, wanataka tuamini ya kwamba basi tuendelee kutii tu hata kama wanatukandamiza. Biblia haikuwa na maana hiyo. Ilikuwa ni mfumo wa utawala wa Kirumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaambia Warumi, anasema sasa hivi ni kipindi chao, Warumi walikuwa wakoloni, tunamshukuru Mungu. Watanzania tuko huru sasa, sio koloni, tunajitawala wenyewe. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Lakini hawa walikuwa ni wakoloni. Paulo anasema tiini mamlaka iliyo kuu ili muweze kupita haya majira. Msishindane nayo, usipambane nayo. Pale kazini kuna wakati mfumo unabadilikaga. Inawezekana ulikuwa na manager mzuri sana, anasikiliza wafanyakazi, anawajali wafanyakazi, wafanyakazi anawasikiliza, mnaweza mkakaa kikao mkatoa mawazo yenu. Baadaye uongozi unabadilika, anakuja, unashangaa amekuja manager mwingine, kunaona tu kwanza acheki, yani unashangaa from January to December jamaa huwa acheki, yuko serious. Hakuna vikao, ukinyosha mkono shusha. Unafanyaje? Unaacha kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabadilisha mawazo na akili yako ya kwamba yule manager mwingine ameshaondoka, amekuja manager mwingine, kwa hiyo Mungu nisaidie niweze kuishi naye sawa sawa na vile anavyofikiria. Akicheka na wewe unacheka, akikasirika na wewe unatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa mwezi unatakiwa ukalipe kodi ya nyumba. Mwishoni mwa temu watoto watataka ada. Christmas sisi wazazi wenye watoto watataka nguo. Kwa hiyo unavumilia leo, unaendana naye ili kesho yako iwe bora. Kama kuna mtu ananielewa, sema amina nyumbani mwa Bwana. Sema amina nyumbani mwa Bwana. Lakini jambo la pili Paulo analotuambia, anasema jambo la kutia moyo ni kwamba ni kweli majira yanaweza yakaja, lakini hayawezi kukaa maisha yote. Hata yawe marefu kiasi gani, kuna siku majira yatapita. Usiku umeendelea sana nawaambia, lakini nuru iko karibu sana. Inawezekana umepita kwenye shida kwa muda mrefu, kwenye tabu kwa muda mrefu. Ninalo neno la Bwana ya kwamba na hilo nalo litapita katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jamani, amina watu wa Bwana. Unaweza ukashangaa kesho yako umeenda kazini, meneja ameacha kazi au amekwenda mahali pengine. Jamani, amina. Wakati nikiwa askari kijana, mimi napenda jokes na wakati mwingine zimenikosti. Nimejaribu sana kuwa kama watu wale walio wapole, wataratibu ambao they don't joke. Nashindwa, yani naweza nikajitahidi saa moja tu, wapi? Kaganga yule yule. I like jokes. Sasa kulikuwa kuna kamanda mmoja alikuwa mkali sana. Mkali. Mimi kwa utundu wangu nikampachika jina Ngwema. Wenzangu wakafurahi sana, tukimwona wanasema Ngwema huyo. Mwenyewe akasikia ile habari ya kwamba unajua hawa vijana wanakuita we Ngwema, hakulipenda hilo jina. Siku moja tukakaa na akasema, nikisikia kamtu kameniita mimi Ngwema, katajua ni nani aliyemnyoa manyoya kanga. Watu tukatulia kimya. Basi alipoondoka mimi nikaanza kuigiza, mtu akiniita Ngwema, watu wanacheka wanafurahi, mimi naona sifa. Mpaka siku moja bwana, ninamuigiza Ngwema. Sasa naona wenzangu wako mbele wametulia, kumbe jamaa yuko nyuma. Jamaa wananionyesha hivi, mimi sielewi, naendelea tu namuigiza. Mtu akiniita Ngwema. Nilisikia kitu kizito kichwani. Sio makamanda wana zile fimbo zile. Alinishushia nayo. Kumwangalia ni Ngwema.
Kanambia hivi, hutamaliza hii kozi, nina dili na wewe. Na kweli jamaa alidili na mimi, lakini mimi nikafikiria nikasema kozi yenyewe si mwezi mmoja tu hii, wacha na mimi niendelee kudili naye. Dawa yake ikawa ni kumpiga chenga. Nikimwona Ngwema yule chwa, yani ilikuwa tunakutana naye kwa ajali sana. Yani nilikuwa nampiga chenga, na kwa vile alikuwa mrefu namuona kwa mbali Ngwema yule cha. I'm surviving today so I can live tomorrow. Jamani, amina watu wa Bwana. Mwezi ukapita, kozi ikaisha. Siku ile Ngwema akaja akanambia, hongera sana, wewe ni askari, umemaliza hii kozi. Nikamwambia nimemaliza, na mimi nitakaa sana mjeshini, kwa umri wako wewe karibu unastaafu. Wakati nilikuwa sijaokoka, siku hizi ni mtu mpole sana, usiwajibu watu namna hiyo. Jamani, amina. Biblia inasema wabarikini wanaowaudhi, watamkieni mambo mema. Hata kama meneja wako ni mbaya kiasi gani, mbariki. Fanya kazi kwa nidhamu, fanya kazi kwa bidii, muepuke, jifunze nini hapendi. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa sababu ngoja nikwambie, hata awe mkali kiasi gani, hata kaa hapo maisha yake yote, kuna siku ataondoka. Lakini pia Mungu anaweza akakuinua wewe kutoka hapo ulipo ukaenda mahali pengine na ukastawi zaidi. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina, watu wa Bwana. Inawezekana unapitia hapo ili uende mahali fulani. Mungu anatamani uvumilie hapo ili ukitoka hapo. Usiku umeendelea sana, tabu imeendelea sana, vita imeendelea sana, lakini Paulo anasemaje? Mchana umekaribia. Unajua, ninaweza nikahisi ya kwamba kuna watu wanapitia issues hapa. I can feel. Kuna watu wanapitia majanga ya kiuchumi, na sio tu na feel, mimi ni mchungaji, watu wamekuja ofisini mara nyingi, unajua anakupa ushuhuda wake, unaishia kulia. Fikiria yule mama nilizungumza habari ya wiki iliyopita, ameachwa na mume wake na watoto 4, na mume amefanya nini? Amekimbia. Anakuja ofisini anasema, sielewi nitalipaje kodi, sielewi watoto watasomaje pastor, sielewi nitapata wapi fedha ya ada. Usiku umeendelea sana. Namwangalia namwambia hivi, lakini kuna siku mchana utatokea. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Na unaweza kesho yako ikawa baada ya muda fulani. Mungu anaposema nitakubariki, in fact huwa hatoi hata timeline. Alipomtokea Ibrahimu, amemkuta Ibrahimu anasema, Bwana, sasa nitafanyaje? Nitairithije nchi, sina mtoto? Mungu alimwambia majira kama haya hakuamini. Aliposema majira kama haya, pengine alifikiri ni mwaka kesho, lakini haikuwa mwaka kesho, haikuwa baada ya miaka 5, haikuwa baada ya miaka 6, haikuwa baada ya miaka 10, ikawa baada ya miaka 25 Isaka akazaliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akaondosha hilo shida, au Mungu anaweza akakuacha ukapambana na kuwalea watoto hao mpaka wamekuwa wakubwa. Halafu baadaye ukiangalia nyuma unawaona wale watoto, huyu yuko na kazi yake, yule ana shughuli yake, yule ana nini. Halafu unasikia simu hii kutoka kwa mtoto wako wa Mwanza, unasikia simu hii unasema mama usijali, unasikia wanakuja wanakujengea nyumba. Unajua unapoangalia nyuma unaona ni kama jana, lakini kumbe ni miaka mingi ya mapambano. Nisikilize, usiku umeendelea sana, lakini kuna siku mchana utakuja. Piga kelele, sema haleluya. Jamani, amina watu wa Bwana. Najua kuna watu wanapitia upweke, kukata tamaa, lakini ninakwambia hivi, Ukweli I feel in the spirit ya kwamba nyakati za kuburudika zinakaribia. Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kwa sababu ngoja nikwambie, ukiwa sensitive enough, ukiwa ni mtu ambaye unatafuta kujua majira na nyakati, unaweza ukahisi ya kwamba sasa hivi ninaona kana kwamba Mungu anaanza kubadilisha vitu. Yaani kuna vitu vinabadilika. Kuna vitu vinabadilika. Niliwaambia asubuhi, nikamwambia mimi nilikuwa na leseni kabla sijawa na gari. Kwa nini? Kwa sababu ulipofika wakati nilikuwa ninaelewa kwa mazingira haya yanayoenda, baada ya miaka mingi ya struggling, fighting, kwamba tunalalia uji nyumbani, tumeacha kazi, miaka 10 baadaye bado tunakula uji, tunabangaiza, tunakaa kwenye chumba kimoja kwa hani. Lakini ngoja nikwambie, usiku ule ulikuwa mrefu sana, lakini kuna siku moja ukaisha na tukaanza kuona mchana unatokea. Na ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unapoangalia nyuma mwaka huu, this is November. Hivi mnaelewa kwamba hii ni November, kesho kutwa tu inakuwa Disemba. Mwaka 2022 karibu unaisha. Tutaingia mwaka 2023 kwa neema ya Bwana. Miezi hii michache iliyobakia, Bwana atutunze. Tunakemea ajali, mikosi, magonjwa, vifo katika jina la Yesu. Utakapoingia 2023, ukiangalia nyuma, pengine utaona bahari ulizovuka, mito uliovuka. Lakini wengine miaka inavyoongezeka ndivyo mnakaribia kuona mwanga wa maisha yenu. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kadri miaka inavyoendelea ndivyo karibu utapita kwenye tabu yako, kwenye shida yako. Vumilia, ng'ang'ana, usimwache Mungu kwa sababu utatoka hakika. Kwa hiyo unaona Paulo ni kama anasema, ndugu zangu, yako majira. Jambo la kwanza, yafahamuni majira. Lakini ukishafahamu majira, jambo la pili anasema tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Siku moja nilisema hapa na ninaomba nirudie, kuna tofauti kati ya kufa na kulala. Wengi wetu tunaweza tukajua nini maana ya kulala, lakini hatujui maana ya kufa kwa sababu hatujawahi kufa. Lakini kwa kusoma tunajua kuna tofauti kubwa sana ya kwamba mtu anapolala ina maana bado anaishi, si ndio jamani eh? Bado anafanya nini? Anapumua. Lakini kuna vitu fulani hivi hajui vinaendeleaje. Kwenye Kiingereza tungesema when you sleep you partially cease to function. Ukilala kuna sehemu fulani ya mwili wako haifanyi kazi. Kwa mfano ukilala, sijui inatokea nini, masikio tena yanakuwa hayasikii. Ukisikia mtu mnamsengenya mtu alafu anatoka anasema nimesikia yote mliosema wakati nimelala, alikuwa hajalala. Huyo alifumba nini? Alilala kisungura. Lakini mtu aliyelala hasa usingizi hawezi kusikia watu wanasema nini, lakini bado anapumua. Mtu ambaye amelala hawezi kuona. Yaani unaweza ukapita mbele yake pale ukachukua kitu ukafanya nini, kama ameshikwa sana usingizi kabisa. Na wengine unajua wakilala unajua wamelala, kwa sababu kuna watu wakilala hujui kama wamelala au vipi, kwa sababu wako silence, yani ile gari yao ni silence. Lakini kuna watu wakilala unaelewa amefanya nini. Unasikia krrr, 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 anabadilisha gia krrr, krrr, krrr. Unajua huyu amefanya nini? Kwa hiyo hawezi kukuona. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaambia tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Maana yake ni nini? Wakati majira magumu yanatokea, unatakiwa uwe alert, ufungue macho kuona fursa ambazo Mungu anazileta. Siku moja niliwahi kusema hapa, kila majira yanapokuja, ni kweli yanakuja na changamoto zake, lakini yanakuja na fursa zake. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kwa hiyo Paulo anasema ni vizuri kujua ya kwamba wakati wangu wa mateso umeisha. Kwa sababu kuna watu wanaishi katika mateso, lakini ukweli majira ya mateso kwao yameisha. Wana wa Israeli walipokwenda utumwani, Nabii Yeremia akawaambia mtakaa miaka 70. Wakakaa miaka 10, 20, ikafika miaka 70. Wao wanafikiri bado ni watumwa tu, wanafikiri bado wako utumwani. Lakini Daudi aliposoma vitabu miaka 9 baadaye takriban, Daudi baadaye akasema hivi hivi sisi tutakuwa watumwa mpaka lini? Unajua walifika mahali walikubali ya kwamba sisi ni watumwa, tutaishi hivi hivi, lakini kumbe majira ya utumwa wao yalikuwa yameisha zamani sana. Biblia inasema Daudi kwa kuvisoma vitabu akagundua ya kwamba majira ya utumwa yamekwisha. Ni kweli tunaweza tukazaliwa kwenye familia ya umasikini, lakini haina maana ya kwamba tutaishi masikini maisha yetu yote. Siku ulipookoka majira ya hamna anayenielewa, majira yalibadilika. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo maana yake you start changing, unaanza kubadilisha hata unavyojitazama wewe mwenyewe, jinsi unavyojiwazia mwenyewe, jinsi unavyotamka wewe mwenyewe. Sio unatembea unasema mimi ni mtu wa bahati mbaya sana, mimi ni mtu hivi na hapana. Unatembea unasema mimi nimebarikiwa. Jamani, amina watu wa Bwana. Unaweza ukampigia Mungu makofi makubwa ya shukurani. Wewe mtu una miaka 40, halafu umekaa unaendelea tu kuwalaumu wazazi wako. Oh, mimi hawakunisomesha. Oh, mimi wazee wangu. Oh, mimi. Sasa wewe una miaka 40, come on. Walikuzaa wakakuleta duniani, kama wamekusomesha sawa, hawajakusomesha sawa, siku ulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kila kitu sasa kinawezekana, kwa sababu mbele yako unazo fursa. Jamani, amina watu wa Bwana. Forget habari yao sasa. Anza kuzungumza yale mambo ambayo wewe unaweza ukayafanya. Paulo anasema usiku umeendelea sana, lakini mchana unakuja. Ninalo neno kwako wewe unayepitia kwenye mapito magumu sana. Haijalishi amekwenda kurefu kiasi gani, lakini ukweli I feel in my spirit kwamba kuna watu wanatoka kwenye taabu zao, wanaingia kwenye jambo lililo jema na bora la baraka sana. Kama unaamini sema amina, watu wa Bwana. Sema amina, watu wa Bwana. Ijumaa ilikuwa siku ngumu sana kwa Yesu Kristo sana. Ni siku ya kukataliwa. Ijumaa ni siku ya kudharauliwa. Ijumaa ni siku ya kudhihakiwa. Na I'm telling you, katika maisha watu tumepita katika maisha hayo ya kudharauliwa, kudhihakiwa, ya kuonekana huna maana. Ijumaa ilikuwa ni siku ya upweke, ni siku ambayo even friends are running away from you. Ni siku ambayo hata rafiki zake wa karibu walimkimbia. Ni siku ambayo Ijumaa ni siku ambayo unaweza ukafikiri hata Mungu amekuacha. Sikiliza, Yesu analia anasema Eloi, Eloi lama sabachthani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha. Ni siku ya uchungu, ni siku ya huzuni. Lakini mimi huwa nasema Jumamosi ni siku ngumu zaidi, kwa sababu Jumamosi ni siku ya maamuzi. Ndipo watu wanamwachaga Mungu Jumamosi, maana Ijumaa mateso makali, Jumamosi anasema sasa kimebakia nini? Ndio siku wanafunzi walirudi kuvua, wakaanza kuambizana, huyu jamaa ameshakufa, tuondoke. Lakini nisikilize, ni kweli Ijumaa ilikuwepo na Jumamosi ilikuwepo, lakini Jumapili asubuhi wanawake walipokuwa wanakwenda kaburini wakasema hayupo, amefufuka, yu hai. Haijalishi Ijumaa yako inaweza kawa ndefu kiasi gani, nasema hivi, Jumapili inakuja. Nasema Jumapili inakuja. Sunday is coming. Hallelujah.
It doesn't matter how long is your Friday, Sunday is coming. Haijalishi Ijumaa yako ni ndefu kiasi gani, lakini ninazo habari njema, Jumapili inakuja. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Lakini Ijumaa ni siku ya kuchukuliana na watesi wako. Ni siku ya upole. Ni siku Yesu anawaangalia wanaomtesa, anasema Bwana wasamehe, hawajui watendalo. Ni siku ambayo hata mtu ambaye hastahili kukutukana na kutukana, jamaa upande mmoja ule jambazi anamwambia Yesu, hivi wewe unajiita Mwokozi? Si kama hivi utuokoe na sisi? Lakini mtu mmoja alikuwa smart sana, akamwambia wewe ni mjinga sana, unajua sisi tuko hapa kwa sababu ni majambazi, lakini huyu mwana wa Mungu hana kosa lolote. Halafu sikiliza, akatumia fursa. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Nisikilizeni washirika, nitakuwa na semina ya malengo nadhani Jumatano, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Mimi nafundisha kweli za Biblia katika namna ambayo sijui nisemeje, katika namna ambayo naamini itakusaidia, I believe. Kwa sababu kuna watu watakwambia tu omba milango ifunguke, lakini wanaweza wasikutafsirie nini maana ya milango kufunguka. Kwa hiyo tabakia, Mungu fungua milango, Baba katika jina la Yesu, fungua milango, fungua milango, Baba fungua milango. Mlango ni fursa. Unaposema Bwana fungua mlango, maana yake fungua nini jamani? Fursa. Na huwezi kuziona fursa kama usipofungua nini? Macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Washirika, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiwa kanisani fumbeni macho muombe, lakini huko mtaani fungua macho, angalia fursa. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Msifumbe macho kanisani na mtaani. Kanisani nena kwa lugha mpaka mabati yapasuke. Ukiwa kwenye biashara fanya biashara. Jamani, amina watu wa Bwana. Hivi mnanielewa? Sema amina watu wa Bwana. Mshirika wangu mmoja zamani sana akaniita, amefungua duka lake huku Darajani. Sasa unafahamu Darajani asilimia kubwa ni watu gani? Ndio wateja wake. Yeye anapiga kanda za Kikristo tangu asubuhi mpaka nini? Nibebe, nibembeleze, nibebe. Halafu akanambia, oh mchungaji sipati wateja na nini. Nikamwambia twende tukaone. Nikafika pale nikamwambia hivi, ndugu, zima redio, fanya biashara. Kwaya kapige wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Hivi mnanielewa? Kwa sababu wateja wako wakubwa hapa hawataki hiyo kwaya. Ungelikuwa Moshi, kule Moshi wanapigaga nyimbo mpaka kwenye baa za kanisani. Moshi, Arusha, kweli kabisa. Wale watu wanampenda Mungu kweli yani. Unakuta wanakunywa mbege yao na wanapiga nyimbo za nini? Za Kikristo. Kuna Wachaga wanaangalia hapa, nisema mama kimeumana. Nasema kweli eti kwa sababu mimi nimekaa Arusha na Moshi bwana. Na nilikuwa sijaokoka, tulikuwa tunaenda kwenye baa, tunaonoka bana nini, unafika kule unakuta nyimbo tu. Njia ile ni nyembamba, na tuko tunakunywa. Kuna wimbo mmoja ule wa Lutheran walikuwa wanaupenda sana, unaitwaje nimesahau. Maarufu. Nitakuja kuukumbuka siku moja, tutauimba hapa. Nitamwambia Jafet auimbe. Wanapiga zile nyimbo. Kwa hiyo kule unaweza ukafanya biashara yako ukapiga hizo kwaya, ni sawa. Lakini Zanzibar uko darajani, ndugu yangu, kama unataka kufungua tawi la kanisa sawa. Lakini kama unataka kufanya biashara, achana na hizo, fanya biashara, weka earphone zako, piga kwaya yako kwenye nini jamani? Umeweka earphone zako, akija mteja unatoa earphone, unafanya biashara. Akiondoka unaweka earphone, unamtukuza Bwana, unamwabudu Bwana, unafungua mapema, unashandara mapema kabla wateja hawajaja, unaita Bwana, unabariki duka lako, unabariki duka lako, unabariki biashara yako, unanena kwa lugha, baadaye ukifungua unafanya biashara. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndicho Paulo anachosema.
Anasema ni kweli usiku umeendelea sana, lakini lazima mfike mahali sasa muanze kuamka, kwa sababu Mungu anabadilisha majira, na ili uweze kuingia kwenye majira mapya ni lazima uyaone. Unaweza ukaishi majira yale yale, kumbe yameshakuwa majira mapya. Hakuna jambo baya kama kuishi jana wakati wenzako wanaishi leo. Na ndio maana namuomba Mungu awabariki mapema sana. Sema amina, watu wa Bwana. Hakuna balaa sana kubarikiwa wakati muda umeenda mno. Umejenga ghorofa wakati sasa magoti yamekataa kupanda. Mjenge sasa. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Unaweza kumpigia Mungu makofi makubwa sana. Kwa sababu wakati ukikupita ni vigumu sana kuufukuzia. Nisikilizeni watu wa Mungu, majira haya ya asili ya kawaida yanakuja na kurejea. Masika iko mwaka huu na mwaka kesho ipo. Kiangazi kipo mwaka huu na mwaka kesho kita kuwepo. Majira yanaseko, yanajirudia, yanazunguka namna hii. Lakini majira ya kiroho kuna wakati yakienda imefanya nini jamani? Ameenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mwaka unapokuja unakuja na package yake, unakuja na fursa zake. Kwa hiyo jukumu lako ni nini? Ni kufungua macho na kuziona fursa. Tumepita kwenye kipindi kigumu sana mwaka huu, mwaka jana cha COVID. Lakini wale watu wa mwanzo mwanzo wale walipoiona COVID wakajua ya kwamba kuna fursa, wakaanza kutengeneza maski haraka haraka sana. Wakauza. Wanalalamika huku wanafanya nini? Wanafanya biashara. Kwa hiyo COVID imepita na fedha wanazo. Mnaishi Zanzibar, nunueni viwanja, jengeni. Mtu asikudanganye ya kwamba unajua muungano utavunjika, muungano. Haya maneno ya muungano utavunjika yamesemwa miaka mingi sana. Mimi nimekuja Zanzibar mwaka 1984. Asilimia kubwa hapa mlikuwa hamjazaliwa. Nimekula chumvi, usinione hivi. Ni kwa sababu ya Yesu tu anatutunza. Jamani, amina watu wa Bwana. Nikirudi kijijini nikikutana vijana wenzangu tuliocheza nao, amangana gasarakire. Ni neema ya Bwana. 84 nimekuja, lugha ilikuwa ni hiyo hiyo. Muungano utavunjika, muungano utavunjika, muungano utavunjika. 85 90, muungano utavunjika, muungano utavunjika 95, muungano utavunjika 2000, muungano utavunjika 2010. Mpaka leo bado niko hapa, muungano haujafanya nini jamani? Haujavunjika. Tunao viongozi makini sana wanaohakikisha kwamba muungano upo. Mungu akikupa fursa ya kununua kiwanja Zanzibar, nunua, jenga. Jamani, amina watu wa Bwana. Tuko kwenye PFP, ndio nimeanza. Semina ndio imeanza. Mwambie jirani yako semina imeanza. Semina ya mipango imeanza. Usiku umeendelea sana, ninauona mchana. Usiku umeendelea sana, ninauona mchana. Umaskini umeendelea sana. Enough is. Chora mstari. Mwambie umaskini kule, mimi na watoto wangu no. Ni kweli baba hakusoma, babu hakusoma, mimi na sikusoma, lakini watoto wangu watasoma. Jamani, amina watu wa Bwana. Ni kweli babu yangu mimi aliishi porini Muhehe, kwenye milima ya Udzungwa, kwenye nyumba ya manyasi. Ni kweli hawakusoma, baba na mama hawakusoma, lakini mimi mwenyewe nikajiendeleza nikasoma na watoto wangu wanasoma. Jamani, amina watu wa Bwana. Si tatizo kuzaliwa kwenye umasikini, lakini ni tatizo kuendelea kuishi katika umasikini. Usiku umeendelea sana, ninauona mchana, ninauona mchana, hakuna anayenielewa, ninauona mchana. Piga kelele, sema haleluya. Ni hivi, kama umeanza maisha leo, ukija hapa unatushuhudia Bwana asifiwe, namshukuru Mungu, nimepanga chumba changu, sisi tunakupongeza kabisa, wewe ni shujaa. Kwa sababu maisha yanaanza hivyo. Sawa sawa jamani. Amina watu wa Bwana. Wako wachache sana wenye bahati walitoka kwenye nyumba zao za baba na mama zao straight moja kwa moja kwenye nyumba zao walizojenga wao.
Wachache sana. Nilikuwa naongea na kijana mmoja akaniambia, mchungaji, nimejipangia mpango, nataka nijenge kwanza, nikishajenga kwanza ndio naoa. Sasa ujenzi umeendelea sana, nikamwambia hivi, badilisha, oa kwanza alafu mjenge wote. Inawezekana, si ndio jamani? Lakini kwa kweli kujenga kwanza kabla kuoa ni jambo nini? Jema sana. Lakini kama haliwezekani, badilisha mpango, oa kwanza. Unaweza ukashangaa huyo amekuja ndo amekuja na baraka. Kweli kuna wamama wakija wanakujaga na nini jamani? Hawa mama ni washauri wazuri sana hawa. Kwa sababu wao wanafikiriaga baadaye na wanawazaga kwamba sisi wanaume tutaanza kutangulia kuondoka mbinguni. Kwa hiyo ukisikia maoni yao, ukitaka kuwa na mpango, nataka kuuza nyumba, anakuuza, sisi utatuachaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukija hapa kijana, umeanza kazi, unashuhudia Bwana asifiwe, namshukuru Mungu, nimepanga nyumba nzima. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakupigia makofi, tunakupongeza, nyumba ya kupanga hiyo. Lakini sasa miaka 20 bado unapanga. Ukija hapa unatuambia namshukuru Bwana nimepata nyumba nyingine, hii sasa nilioipata ina mageti, unafungua kwa remote, vyumba vyote ni master ya kwako. Unaona majira jamani. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Huyu kijana akisema nimepanga, ni majira yake, tunampongeza, tunasema hongera, ni hatua. Lakini wewe miaka 20 mpaka watoto na karibu na jukuu bado unafanya nini? Hiyo si sawa sawa. Hata kama mtanichukia sawa, lakini hiyo si sawa sawa. Nasema hiyo si sawa sawa. Hiyo sio sawa sawa bwana. Hiyo sio sawa sawa. Sio majira ya kuendelea kupanga wewe. Haya ni majira ambayo unanipigia simu, mchungaji njoo ubariki kiwanja. Baada ya miaka 3 mchungaji msingi, baada ya miaka 5 oh pastor nimehamia na kuja na bariki nyumba. Haleluya watu wa Bwana. Hayo ndio majira ya namna. Ninataka watoto wa Kariakoo kila mmoja anakuwa namna hiyo. Kama sio hapa bara, basi kama wewe unaogopa kujenga hapa bara. Lakini sio wengine tunajenga hapa na bara tunajenga hivyo hivyo. Mambo yakiharibika hapa tunauza hapa, tunaenda kuishi wapi? Au tunabadilishana na Baharesa. Don't put that. Jamani, amina watu wa Bwana. Ninawatakia mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu awape maisha marefu. Tuvuke mwaka 2022, tuingie 2023, na tunapoingia 2023 tuzione fursa. Jamani, amina watu wa Bwana, tuzione fursa in the name of Jesus Christ. Tutakapofikia Disemba 2023 tutaangalia nyuma, tutasema ni kweli sina nyumba lakini nina kiwanja. Ni kweli nimepanga chumba changu mwenyewe, nimetoka kwa mjomba, na hiyo nayo ni mafanikio. Ni kweli gari sina lakini nina kapikipiki. Jamani, amina watu wa Bwana. Ay, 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 ay. You are moving. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Wangapi wanapitia mambo magumu sana na wanaona usiku umeendelea mno, wangetamani Bwana awatendee jambo? Nyosha mkono wako wa kulia. Hebu pita hapa mbele niombe pamoja na wewe. Korabashandarabo korobo shataraba. Orikarabo shataraba. Kanisa kule mliobakia, tafadhali ninaomba nyosha mkono tuwaombee ndugu hawa. Laiti kama ungesikiza shuhuda zao, pengine ungefunga na kuomba. Nataka niseme na ninyi akina mama, akina baba, vijana. Ni kweli inawezekana usiku umeendelea sana, lakini ninalo neno la kinabii, mchana umekaribia. Mungu ataleta nyakati za kuburudika. Utaangalia nyuma, yale yote ya nyuma yatakuwa ni shuhuda. Ni shuhuda tu ya kwamba niliwahi kupita hapa, niliwahi kupitia hili, lakini nimemuona Bwana. Kuokoka ni hatua muhimu sana sana. Madhali tu umeokoka, I'm telling you, ukikaa sawa sawa na huyu Mungu na kufanya kazi kwa nidhamu na bidii, Mtauona uweza wa Bwana kwenye maisha yenu. Haya mafundisho unayoona tunacheka, lakini kuna watu wameshikilia. Ninao mahouse girl wamejenga nyumba. Hivi unanielewa? Hapa hapa kanisani mahouse girl wamejenga nyumba hapa. Ninao mabinti wadogo tu mahotelia wamejenga nyumba majumbani kwao. Kwa sababu ni kweli wako watu wenye fedha wanaweza kununua kiwanja leo, kesho anaanza ujenzi, baada ya miezi mitatu imeisha, sawa. Lakini mimi na wewe inawezekana tutajenga pole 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 pole. Ajira ni chache, lakini kazi ziko nyingi za kufanya. Hata tuombeani kiasi gani, naomba nisikilizeni, sio wote tutapata ajira, kwa sababu vijana mko wengi, lakini maeneo ya kazi ni machache. Kazi Kigoma, jiajiri. Jamani, amina watu wa Bwana. Hata kama una degree ya nini, kazi Kigoma weka pembeni, fanya jambo lingine kwanza. Degree yako itabakia, kuna siku utakutana nayo. Umezunguka sana kutafuta kazi, zimegoma. Anza hata kama ni mambo madogo madogo. Mimi nimesoma Kenya. Kenya kule kuna university mengi sana. Ukifika mitaani unakuta vijana wa university wanafanya biashara, lakini anapoifanya unajua huyu mtu amesoma. Wengine wanauza nyanya kikawaida, wenyewe wanapeki, wanazilebo, wanatafuta magrupu ya WhatsApp, wanatembeza nyumba kwa nyumba. They are doing business. Watu wenye degree, wenye masters. They are doing. Binti moja kule Tanga akanijia analia, anasema, mchungaji, mimi nina degree ya veterinary lakini sina kazi. Nikamwambia, what is veterinary? Akanambia ni daktari mzuri wa wanyama. Nikamwambia, binti yangu, naomba unisikilize, nitakuombea. Ukipata kazi sawa, usipopata kazi, nikamwambia pita nyumba kwa nyumba kule Raskazoni wanakokaa matajiri, kule Tanga Raskazoni wanakaa matajiri. Fanya utafiti, kila nyumba ukisikia iandike. Pita nyumba ukisikia iandike. Kuna watu wanafuga, halafu knock knock. Vaa nguo yako ya udaktari, tengeneza brochure zako, anza kutembeza nyumba kwa nyumba, waambie mimi ni daktari wa mifugo, ninaweza nikatibu wanyama wako, ninaweza nikawadunga sindano. Akanambia, mchungaji, ninahitaji. Nikampa mtaji wa shilingi 300,000 tu kwa ajili ya kununua sare yake, kutengeneza brochure. Hivi ninavyozungumza ameajiri wenzake kwa sababu alipata nyumba nyingi sana. Hivi hamnielewi? Hamnielewi? Ukipata ajira, jina la Bwana libarikiwe. Ukigoma, ikigoma sio mwisho wa maisha. Start something. Kama ni mgonjwa, Mungu atakuponya kwa sababu uwe na afya. In the name of Jesus, leo unapona, unafunguliwa leo. Uwe na afya yako, uwe na akili zako timamu. Halafu fungua macho, zitazame fursa. Kuna wakati
Yesu,
natamani miaka 10, 20 ijayo, hata kama sio mimi mchungaji nitakuwepo hapa, natamani mchungaji mwingine atakayekuja awakute watu wametajirika hapa, si kwa sababu hela ziliachiliwa benki from nowhere, lakini kwa sababu walifanya kazi wakaweka mipango na malengo.
siwezi
Usiku umeendelea sana, mchana unakaribia. Mchana ni wakati wa ufahamu, nisikilizeni. Mchana ni wakati wa ufahamu. Mchana ni wakati wa kufungua macho. Mchana ni wakati wa kufanya kazi. Inua mikono yako. Kura mashikaraba. Mama mashikaraba. Mungu, ninayesimama mbele zako, vijana hawa, akina mama hawa, akina baba hawa, ninaachilia neema yako, naachilia ufahamu in the name of Jesus Christ, naachilia akili, waangazie nuru ya ufahamu, waangazie.
Fahamu. Wagonjwa waponye katika jina la Yesu. Ninyi wagonjwa, toka, toka katika jina la Yesu.
Ninaita jina lako Yesu.
Urabashataraba uramashandarabashikiriantaraba urababoshikaraba mande.
Oh,
Oh,
oh Yesu,
Yesu.
ninaita jina lako.
Oh.
Oh,
Pokea sasa katika jina la Yesu. Pokea sawa sawa na hitaji lako. Tamka hitaji lako sasa mbele za Mungu. Inua mikono yako, tamka hitaji lako sasa. Mwambie Mungu katika jina la Yesu. Kama ni afya, kama ni uponyaji, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni mtaji, mwambie Mungu sasa.
mimi siwezi
Mwambie in the name of Jesus. Yes Lord. Bila wewe Bwana.
Yesu,
Yes.
mimi siwezi
Mimi siwezi
jambo lolote
jambo lolote
bila wewe
bila wewe.
Yesu, Yesu.
Orabaraba shataraba kantarabo shokorobo kataraba mashikorobo sakaraba kayaraba. Nuru ni mwangaza unaofungua ufahamu wetu. Mungu akupe macho ya kuona ya kwamba unaweza ukajenga katika mshahara wako huo huo. Wako watakaojenga bila kujinyima, lakini wengine ni lazima tujinyime. Wako watakaojenga bila kubadilisha aina na mfumo wa maisha, lakini wengine ni lazima tubadilishe mfumo wa maisha, kwa sababu hatuna hela za kutosha nyingi za wakati mmoja. Ni lazima tuache vitu kitambo kidogo. Kama tulikuwa tunakwenda out tuache sasa. 500 500 za marafiki na nini na nini tuache. Forodhani ipungue, kwa sababu ukiwa na malengo kuna wakati inabidi ujinyime. Manguo mapya, maviatu, mashindano ya mavazi, wakati fulani inabidi tuyaache, kwa sababu tunayo malengo. Tutakaporudi tutakuta viatu bado vipo, tutakuta nguo bado zipo, lakini sisi tutakuwa na nguo na tutakuwa na nyumba zetu wenyewe, tutakuwa na hizo nguo na usafiri wetu mwenyewe, lakini kitambo kidogo tutajinyima. Kitambo kidogo tutavaa mitumba, ni sawa. Urama shakara ntaraba kantaraba shikorobo shakari antarababa. Oh, kishakaraba. Naachilia ufahamu, nuru, akili, macho ya kuona fursa katika jina la Yesu. Na nisikilize, nafahamu wako ambao walijaribu wakashindwa, walijaribu wakashindwa. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Ninazo shuhuda za watu walifanya biashara wakapata hasara, wakafanya hiyo wakapata hasara, wakafanya hiyo wakapata hasara, lakini siku moja wakakamata jambo fulani, wakaona pap pap, mwanga unatokea, wanasema wow, unashikilia hapo. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawaombea vijana wenye vyeti, inapotokea kazi wape vibali vya kufanya kazi. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Wale ambao hawatapata kazi, wape ufahamu wa biashara, wape ufahamu wa kujituma na kujiajiri wenyewe. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu tuseme amina. Tumpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Ziko nyakati za kuburudika zinakuja. Amen. Mungu akubariki sana. Shikilia hilo ambalo umemwamini Mungu leo. Lishikilie hilo. Ng'ang'ana nalo hilo. Wewe fanya upande wako, Mungu atafanya upande wake. Mungu atafanya upande wake.